Al-Khawarij barakallahu fikum wana majina mbalimbali, usitatizike. Al-Khawarij ndio hao hao wanaitwa ashuratu katika majina yao, kadhalika wanaitwa al-bughatu, al-mariqa, al-haruriyya, al-azariqa, al-muhakkima, kilabu an-nar, ahlu an-nahrawan wa ghairu dhalika min al-asma wal alqab. Yote haya ni majina yao, ndio hao hao makhawarij. Sasa kwa kuanza muhadhara wangu, naqulu wa nasta'inu billahi subhanahu wa ta'ala, inna min alfitan allati akhbara anha an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam fi akhir az-zaman, wa hiya min alamati sidqi nubuwatihi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wa huwa as-sadiq al-masduq, kathrat al-harj. Miongoni mwa fitan ambazo amezisimulia Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kwamba zitakuja kutokea mwisho wa zama, na fitna hizo au bishara hizo za Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam juu ya fitna hizo ni miongoni mwa alama za ukweli wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, naye ni mkweli mwenye kusadikiwa. Katika aliyozungumza amezungumza wingi wa mauaji katika mambo ambayo yatatokea fi akhiri zaman ni kathratul harj alqatl, wingi wa mauaji holela, watu kuuawa bila ya hatia. Akhraj al-Imam Muslim rahimahullahu ta'ala wa ghayruhu min ulama al-hadith min hadith Abi Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu أن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال: لا تقوم الساعة حتى يكثر الهرج. قالوا: وما الهرج يا رسول الله؟ قال: القتل القتل. الإمام مسلم رحمه الله تعالى amepokea riwaya katika sahihi yake, kadhalika wengineo katika ahlul ilm. Riwaya hii inasimuliwa na sahaba Abi Huraira radhiyallahu ta'ala anhu, anasema amesema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kwamba hakitosimama kiyama mpaka pakithiri alharju, ukatumika mustalaha huo. Wakasema masahaba, ni nini hiyo alharju ya Rasulullah? Akasema ni mauaji, mauaji. Kadhalika inda Imam Muslim rahimahullahu ta'ala hadithi Abi Huraira kadhalik imekuja ishara kama hiyo ya kukithiri mauaji kwa kiasi ambacho mtu mwenye kuua hatojua kwa nini ameua, na yule mwenye kuuawa hatojua kwa nini kauawa. Mwenye kuua hana sababu ya msingi ya kuua, aliyeuawa hajui hatia yake, kwa nini nimeuawa. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam amezungumza kwamba mauaji baina ya Waislamu yatafikia kiwango hicho. Faqala ar-rasul sallallahu alaihi wa alihi wasallam, walladhi nafsi biyadihi la yadhhabu ad-dunya hatta ya'ti 'ala an-nasi yawmun la yadri al-qatilu fima qatala wala al-maqtulu fima qutila. Qila kayfa yakunu dhalik? Qala al-harju. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika hadithi ya Abi Huraira kadhalika inda Imam Muslim anaapa kwa kusema, anaapa Kwa yule ambaye nafsi yangu ipo katika mkono wake, haitaondoshwa dunia, kwa maana hakitosimama kiyama mpaka iwajilie watu siku ambayo, kipindi ambacho hajui aliyeua kwa nini kaua, wala hajui aliyeuawa kwa nini kauawa. Pakasemwa, vipi litakuwa hilo ya Rasulullah? Akasema, alharju ni uuaji holela tu, watu watauana hovyo. Hizi ni katika fitan ambazo amezibashiri Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika uhai wake, kwamba vifo vitakithiri baina yetu.